Humu duniani kuna mambo mengi ya kutisha ambayo yanaweza kumkuta mtu, na siku ukikaa naye akaanza kukuhadithia, unaweza usimwamini katu, unaweza usikubali kama mambo hayo yamemtokea.
Tuliumia pamoja siku ile ya Septemba 7, 2017, na tumekuwa wagonjwa miaka 3. Sasa naomba wote tumshukuru Mungu kwamba ametuwezesha tumekuwa pamoja tena siku hii ya leo.
Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa Tundu Lissu ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ungana nami Mr. Kibaoni kwenye makala hii inayomulika mambo 10 ya kutisha yaliyowahi kumkuta Tundu Lissu kwenye maisha yake. Makala hii imeandikwa na mwandishi Elvan Istanbul na amekudadavulia mambo yote 10 kwa undani zaidi ambayo yamemtokea mwanasiasa huyu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kama mambo hayo unayajua, basi tunakukumbusha, lakini kama huyajui, kaa chini nisikilize kwa umakini ili uweze kuyajua mambo hayo 10 ya kutisha yaliyowahi kumkuta Tundu Lissu. Jambo la kwanza, Tundu Lissu akiwa mbunge wa Singida Mashariki tarehe 7 Septemba mwaka 2017 alipigwa risasi 32 akiwa jijini Dodoma.
Na taarifa tu fupi sana ya kutoa katika hatua za sasa ni kwamba muda wa saa 1 na dakika 10 zilizopita, wakati Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu anarejea nyumbani kwake Area D akitokea bungeni, amefanyiwa shambulizi la risasi. Gari iliyokuwa inafuata gari yake nyuma ghafla ilitoa bunduki aina ya machine gun SMG na kuanza kumiminia risasi, na risasi kadhaa zimemjeruhi.
Baadaye Tundu Lissu alikimbizwa mpaka hospitali ya Dodoma ili kupatiwa huduma ya kwanza. Kisha akahamishwa mpaka Nairobi katika hospitali iliyopo huko nchini Kenya. Alilazwa akiwa hajitambui kisha kufanyiwa upasuaji mara 18 ili kuokoa maisha yake. Jambo la tatu, kutokana na majeraha ya risasi 16, Tundu Lissu alitibiwa katika hospitali za nchi tatu: Tanzania, Kenya na baadaye Ubelgiji. Na jambo la nne, katika hospitali zote Tundu Lissu aliongezwa damu, hivyo ameingia kwenye rekodi kuwa mtu ambaye amepewa au kuongezewa damu na watu wa mataifa matatu, yani wa Tanzania, wa Kenya na wa Belgiji. Lakini jambo la tano, licha ya kutibiwa katika hospitali hizo kubwa, Tundu Lissu bado ana risasi moja kwenye uti wa mgongo na wataalamu wanasema haiwezi kuondolewa kutokana na sehemu hiyo ilipo, kwamba ikiondolewa inaweza kusababisha matatizo kiafya kwa Lissu. Na jambo la sita, pamoja na matatizo hayo yote, tukio la kusikitisha lingine ni kwamba Lissu akiwa mgonjwa aling'olewa katika kiti cha ubunge na bosi wake aliyekuwa Spika Job Ndugai kwa maelezo kwamba alikuwa mtoro bungeni Na bosi huyo alikuwa hajui wapi alipo.
Waheshimiwa wabunge, mtakumbuka kwamba ndugu yetu Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu tumekuwa hatuko naye hapa bungeni tangu Septemba 2017 kwa sababu ambazo zinafahamika na kila mtu. Alikuwa ameondoka hapa kwa ajili ya matibabu nchini Kenya. Kufanya hadithi iwe fupi, mtakumbuka zaidi ya mwaka mmoja uliopita hadi sasa amekuwa akionekana katika vyombo mbalimbali vya habari vya kitaifa na kimataifa, akitembelea nchi mbalimbali za Marekani, Ulaya, akishiriki kwenye mikutano na kutoa mihadhara mbalimbali ya masuala mbalimbali. Lakini kwa muda wote huo hajafika hapa bungeni, na kwa muda wote huo hajawahi kutoa taarifa yoyote ile kwa spika kuhusu alipo na anaendeleaje, wala hajawahi kuleta taarifa yoyote kwa kupitia hata kwa uongozi wake wa kambi au wa chama chake hapa bungeni. Sasa kama mnavyojua, katiba yetu iko wazi katika mambo ya aina hii, na baadhi ya wabunge wameshapata matatizo, ninyi mnajua, kutokana na utoro wa namna hii wa kushindwa hata kumwambia spika niko mahali fulani naendelea na jambo fulani hivi, hakuna chochote, yani kumdisregard tu spika kama hayupo vile. Lakini hilo la kwanza. La pili, waheshimiwa wabunge, tunatakiwa sote tujaze taarifa kila mwaka mara moja zenye maelezo ya mali na madeni kama katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano inavyotaka. Na utaratibu unataka mjaze nakala mbili na nakala zote mzipeleke ofisi ya spika. Alafu ofisi ya spika ndio inapeleka nakala moja kule maadili na kubakia na nakala moja. Wengine huwa mnapeleka moja kwa moja, lakini huwa tunaipata ile nakala. Mkipeleka zote mbili, ile moja huwa inarudi, tunaiweka kwa ajili ya kumbukumbu zetu hapa bungeni. Ndio matakwa yenyewe. Baada ya kuona kwenye kumbukumbu zangu hakuna nakala yoyote ya fomu za maadili za Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, nilichukua jukumu la kupata uhakika wa jambo hili kutoka kwa kamishna wa maadili. Nilijibiwa kwa barua kutoka kwa kamishna wa maadili kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu hajawasilisha tamko hilo na hawana taarifa yoyote kuhusiana na fomu zake ziko wapi. Kwa hiyo maana yake hajajaza, kwa sababu mimi sina na kule maadili hawana. Kwa hatua hii nizidi kuwahimiza waheshimiwa wabunge kuishi kwa katiba tuliyo hapa kwayo. Kwa mahitaji ambayo tunatakiwa tutekeleze, basi ni vizuri tukatekeleza, kwa vile katiba imeelezea umuhimu wa mambo haya na imeeleza ni nini kinafuata usipotekeleza jambo hilo. Kwa mazingira hayo, kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 kinanitaka kumtaarifu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi katika mazingira kama haya nini cha kufanya. Kwa sababu hizo mbili, moja, spika kutokuwa na taarifa ya kimaandishi au vinginevyo ya alipo Mheshimiwa Tundu Lissu na kwa maana hiyo kutoonekana bungeni, lakini pia kwa kutotoa tamko la mali na madeni kinyume na ibara ya 71 Ibara ndogo ya kwanza G, napenda kuwafahamisha kuwa waheshimiwa wabunge, nimemwandikia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kiti cha ubunge cha jimbo la Singida Mashariki kilichokuwa kinashikiliwa na Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu kwa tiketi ya Chadema kipo wazi na kuwa mwenyekiti wa tume aendelee na hatua ya kukijaza kwa mujibu wa sheria zetu. Narudia kwa kumalizia, maana baadhi ya magazeti yanaweza kuandika spika amfukuza. Hapana. Katiba yetu inasema katika mazingira yale yote mawili ubunge wake unakoma na ataacha kiti chake. Ndio lugha inayotumiwa na katiba. Yaani mbunge yeyote usipofanya katika yale yaliyotakiwa kikatiba, ubunge wako unakoma na utaacha kiti chako. Kwa hiyo hufukuzwi na yoyote. Inakuwa kama ni option ambayo wewe umeichagua mwenyewe. Kwa hiyo unakuwa umejifuta mwenyewe, hufukuzwi na yoyote. Wajibu wa spika ni kumwandikia tu mwenyekiti wa tume. Basi baada ya maelezo hayo, sasa naomba brass band mtupigie wimbo wa taifa. Naomba tusimame.
Jambo la saba, Lissu alirejea nchini mwaka 2020 na akagombea urais, lakini aliposhindwa alikimbilia ubalozi wa Ujerumani akilalamika kuwa ametishiwa maisha, hivyo kukimbia nchi na kwenda tena uhamishoni Ubelgiji.
Sisi hatutanyanyasa bodaboda wa Tanzania kama anavyonyanyasa Magufuli. Sisi tutafutilia mbali vitambulisho vya machinga vilivyoletwa na Makonda na Magufuli. Sisi tutaongeza mishahara ya wafanyakazi wote wa serikali kuanzia na hawa mapolisi hawa. Huyu OCD wa hapa anatuvimbia, hajaongezwa mshahara hata kidogo miaka 5.
Jambo la nane, akiwa Ubelgiji, Lissu alimweleza Rais Samia Suluhu Hassan aliyekuwa ziara Ulaya kuhusu usalama wake nchini, lakini alimhakikishia kwamba atakaporudi atakuwa salama kama walivyo Watanzania wengine, na uzuri pia mafao yake ya ubunge amelipwa. Jambo la tisa, tarehe 25 ya mwezi Januari mwaka 2023, Lissu alirejea nchini kwa mara nyingine na alipewa ulinzi wa kutosha kuanzia pale kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam na kwenda moja kwa moja hadi kuhutubia mamia ya wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwenye mkutano uliofanyika katika viwanja vya Temeke.
Tunaenda Temeke. Sawa sawa. Ndio Temeke.
Jambo la 10, mara baada ya kuhutubia Temeke, Lissu alisema kwa mara ya kwanza alisindikizwa kwa king'ora cha polisi hadi nyumbani kwake Tegeta jijini Dar es Salaam, licha ya kuondolewa ubunge. Najua unatamani kuendelea kuyajua mengi zaidi kuhusiana na Tundu Lissu. Huyu ndiye Tundu Lissu.
Ambaye anamsifu sana Rais Samia Suluhu Hassan kuwa ndiye mwanachama wa CCM pekee aliyemtembelea alipokuwa amelazwa katika hospitali ya Nairobi nchini Kenya. Endelea kuifuatilia Mandai Online TV kwa taarifa zetu kemkem.